Maisha yao yalipata mwanga Jumatatu wiki hii wakati kampuni ya sukari ya Nzoia ilipokubali kuwapa ajira ya muda. Hapa mrembo Sarika Patel anaonekana akiingia kazini. Ameajiriwa kama karani katika afisi moja kwenye kampuni hii. Anavyotangamana na wenzake kazini, licha ya kuwa hapo kwa muda wa siku chache pekee, unang'amua kuwa ni mtu aliye na mwamana mzuri na wengine.
I'm so thankful to Mr. Dan Wanyama and the MD of Nzoia Sugar Company who just employed me for this job, and I'm quite happy about it.
Mumewe naye Timothy Hamala ameajiriwa katika idara ya utafiti. Kupata ajira kwake imekuwa ni kama ndoto.
Kazi yenyewe ni mzuri kwa sababu napenda kazi ya field work, na ndio kazi nilisomea kidogo kwa secondary school in geography.
Umaskini ulikuwa umewaandama tangu siku ya kwanza walipoamua kuwa mke na mume, haswa baada ya wazazi wake Sarika kumkana. Lakini polepole wameanza kuupa kisogo. Ufukara ukiwa ndio sababu iliyofanya kampuni kuwahurumia na kuwapa ajira angalau wajimudu maishani.
Their families have shunned them. I feel sympathetic toward them, and much as we do not have opportunities, I just thought I could try and accommodate them for a temporary employment over some period.
Tukirejea nyumbani kwao kijiji cha Mangana, Webuye Magharibi, kaunti ya Bungoma, ni makao yanayoonyesha kuwa si watu wanaojimudu kifedha. Tulipowatembelea leo, Sarika alikuwa akiugua. Cha kutia moyo ni kuwa mkeo wa kwanza Timothy, waliyekuwa wamejaliwa mtoto mmoja, amerejea. Hana kinyongo, hata ndiye aliyekuwa akimuuguza Sarika. Mamake Timothy, yani mamake mkwe wa Sarika, amewapokea wakazawana kwa mikono miwili.
Tu vile bibi yake mkubwa amekuja, labda aweze kuwa na jambo lingine, lakini mimi sina maneno ambayo nasema, maana hawa wote ni bibi ya Timona. Timona ndiyo muamuzi, yeye ndiye ataamua aone atasimama na hawa bibi wake wawili namna gani akiendelesha maisha yake.
Sarika anapendekeza hata ikiwezekana wafanye harusi ya pamoja, wote watangazwe wake wa Timothy anayemwita Tim kwa madaha.
At first, I wasn't ready to accept her, but situations were brought up really hard from my in-laws that I had to accept her. And for the wedding, she says she is going to withdraw the letter. So we will wait for her to withdraw the letter and eagerly waiting for the wedding.
Kitu lazima ukuwe na Mungu karibu. Kila asubuhi nilikuwa naomba hata bila Sarika kujua, lakini nilikuwa naomba nikijua Mungu atanisaidia. Na kwa kweli Mungu amenisaidia kupitia kwa mheshimiwa. Saa hii naweza jivunia kusema nina kazi.
Kwa upande wake Timothy, kumwoa Sarika na kumfanya barafu yake ya roho si jambo alilolidhania, manake alijua wametofautiana kama ardhi na mbingu. Hata alipigwa kalamu na wazazi wake waliokuwa wamempa ajira ya kwanza walipogundua kuwa kuna usuhuba kati yao.
Sikuamini kama naweza oa msichana Mhindi, lakini ya Mungu ndio mengi, kwa sababu msichana mwenyewe alinipenda na alinifurahia kuwa na mimi sana, na ile influence yake kuwa karibu na mimi ilifanya hata pia mimi feeling zangu zikamove na nikakuwa karibu na yeye.
Kila siku wapenzi hao wawili huamka na tumaini kwamba wazazi wa Sarika wataikubali na kuibariki ndoa yao kama wazazi wake Timothy, ili waishi vizuri na kujaliwa watoto. Patrick Injendi, Nipashe Wikendi.